Hujasahau kitu?
Ah.
Sio haa, kusumbuana sipendi.
Fanya haraka basi baby, tuondoke.
Usiwaze. Leo sio kanisumbua njiani huo. Mume wangu nimesahau kitu. Mlango sasa.
Halo. Hivi wewe, nishakwambia tabia zako za kunisumbua sumbua kwenye simu si nishakukataza wewe. Leo siku ya ngapi nakwambia usinisumbue na unanisumbua? Hebu kuwa na heshima basi, afu mtu mwenyewe ni mtu mzima afu ujielewe. Milioni 20? Yaani wewe unipe milioni 20 mimi nimwache mume wangu? Wewe unajua mimi nampenda kiasi gani? Sina shida na hiyo milioni 20 yako, hata ingekuwa milioni 100 mimi siwezi kuacha, yaani siwezi kumwacha mume wangu kisa hela. Umeelewa? Mimi madhaifu ya mume wangu nayajua. Wewe tena naomba usinichokoze, naomba usinitafute, naomba yaani usinifanye mpaka nionekane chui wakati mimi binadamu, umeelewa? Yaani sikufagilia hata robo, sikutaki hata robo. Afu wewe mzee kuwa na stara, umeelewa? Na siku nikikutana na wewe barabarani, siku nikikutana na wewe barabarani, utajuta kukutana na mimi. Nyo, unaniongezea nyingine, sitaki mimi hela yote. Siwezi kumwacha mume wangu, mimi nampenda mume wangu. Wazee msokuwa na heshima nyie, msokuwa na stara. Mume wangu vipi? Wewe una shida gani?
Twende. Twende. Aliyekupigia simu nani? Aliyekupigia huyo akawa anakuuliza hakupewa mlungula nani?
Mume wangu mimi hata simjui, ni mzee mmoja tu huyu.
Mzee umjui vipi? Namba kapataje?
Mimi sijui namba yangu kaitoa wapi, ila na kazi ya kunipigia simu leo siku ya tatu.
Ha! Mpaka leo siku ya tatu bado mtu anakupigia simu wala haofi wala haogopi. Kweli? Mke wangu mie huyu leo wakwambiwa apewe milioni 20 na niache mie kweli? Hivi kuna watu wakorofi eh? Yaani mtu umetulia zako basi tu jili. Ngangu tena laundi, tena laundi. Imbodi. Kumbe lo yangu. Ah, la haula la quwwata. Kisha sigana njaribu huyu. Hivi kweli hii mali yangu kweli thamani yake milioni 20? Kabisa iko serious. Anakaa wapi?
Mume wangu mimi sijui hata anapokaa.
Hunjui vipi na namba kapata wapi wewe? Hii mbona wanchezea akili? Hunjui vipi?
Kwani mume wangu mimi umeona nimemkubalia?
Satulia. Yes kalianzisha. Yes kanichokoza. Yes ajifanyia shababi lijali. Nitamuonesha. Follow me. Follow me, wife. Follow me.
Bwana, nilikuwa naambiwa bwana hapa kuna wifi ya bure. Mimi na promotion ma movie naona movie wa Arnold Schwarzenegger. Mama, bwana tena iko faster. Yaani iko faster kama treni ya umeme ile. Bwana hapa mimi bwana cha msingi nilichokiona kutoka nyumbani bwana na huu mwili wangu huu naona kama napata uvivu. Cha msingi hapa nihamishie godoro na godoro changu hapa. Naanza kuperuzi na kula vitu vyangu mdogo mdogo. Na promosha mimi movie bwana ya nje tu bwana. Bwana vitu vikali tena iko speed kama kweli kweli yani. Bali zenu.
Mume wangu.
Mimi na promosha vitu hapa.
Hasa yule mzee niliokuwa naongea naye pale tuko nyumbani. Mzee mwenyewe ndo yule pale. Ndio nilokuambia kwamba ni mara ya tatu sasa hivi ananiambia sijui anipe milioni 20, milioni 20 nikuache wewe. Yule pale.
Mama wengine lazima mtu ucheke. Sasa mbona kama ndio hii, mbona nza nseleleko?
Wakati mwingine unapiga kama kimdebwedo hivi.
Maana hapa kuna wifi. Sasa kama kuna wifi mbona na kula wifi ya ula afu milioni.
Acha kuniletea dharau wewe.
Tulia jinga.
Wewe unajua uko katika himaya yangu hapa. Acha ujinga, nani anakula wifi bure?
Usiki si eneo hili una wifi ya bure kwanza.
Sasa kwa taarifa yako nikwambiaje? Hii wifi nimeifunga mwenye katika mwembe hapa. Na hii wifi inakamata hapa hapa katika mwembe.
Ada.
Hakuna sehemu yote, hakuna nyumba yote ambayo inakamata wifi hapa.
Ili uweze kuipata hii wifi lazima uje katika mwembe hapa. Na password nao peke yangu. Hakuna mtu mwingine ambaye atumie hiyo ni wifi.
Tulia, tulia, kanjibu.
Wewe vipi wewe?
Kashanjibu.
Acha kuniletea ujinga ujinga bwana.
Tulia, usinitukane. Yaani mimi nikufanyia unitukane.
Kwa hiyo umekuja katika himaya yangu afu unanitulishia?
Usi. Falani himaya yako hii.
Eh? Kwani himaya nani?
Wewe himaya yako, wewe una himaya wewe.
Himaya yangu hapa nyumbani kwangu hapa.
Wewe kwani wanitongozea mke wangu kwenye simu? Huna aibu?
Bwana ndugu yangu.
Huniogopi?
Bwana nisikilize basi.
Haya sawa, ukiniangalia kimwili changu kidogo kidogo, labda kwa ngumi utaniweza. Huogopi uchawi?
Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Wewe mwanamume wenzangu bwana, vitu kama hivyo tukao tuongee.
Huongee na nani shenzi mkubwa? Sasa kama wewe ulikuwa mke wangu mimi wankubali wampenda, kwa nini wewe usinitafute mie?
Mimi sikujua kama mke wako yule. Mimi sikujua. Sawa, mimi sikujua bwana.
Nikakupatia kiniki za kumpata mtoto mzuri kama yule.
Sawa, tusameheane.
Wajua nimetoka naye wapi?
Maana nimekuelewa bwana.
Nimemtongozaje?
Tusameheane bwana ndugu yangu.
Wampiga mistari kwenye simu mbele yangu, namba kakupa nani shenzi? Jibu hapo.
Naomba tusameheane bwana ndugu yangu.
Alafu huyo unijui mimi mwepesi kuruka vichwa wewe, alafu hata ujikingi kama mbali mbali.
Naomba nisamehe bwana.
Mtoto wala tuyajenge huku.
Asa kwani ugomvi?
Tulia.
Kwani ugomvi?
Tulia mke wangu. Nataka nimuonyeshe mke wangu kama mie sijaenda China kushangaa magorofa.
Eh?
Hiyo milioni 20 unayo keshi au unaleta ujinga ujinga za lao?
Bwana nisikize bwana. Milioni 20 ninayo.
Unayo kweli kweli keshi?
Ipo tena, unajua iko wapi? Ipo kwenye simu. Mimi nakutumia chap kwa haraka.
Wasubiri nini? Wasubiri nini?
Asa nikuulize kitu. Una hakika mzigo mimi nabeba ule?
Wewe yule mimi mke wangu mimi.
Kwa hiyo unaniachia?
Yule mimi ndo najua gharama zake kuanzia mahali nilivyonichumbia mpaka nilivyo harusi kila kitu.
Kwa hiyo unaniachia mzigo ule?
Sina hata uhakika kama hata laki nane alifika. Wewe tuma hiyo hela.
Una hakika?
Na kwa hakika itima nakuachia kwani wewe
Bwana, kwa sababu je, mashallah ameumbika.
tuma hela, tuma hela.
Mimi nakutumia.
Usilete dharau mke wangu, tulia na nitakuonesha jeuri sasa hivi.
Unachana. Bwana unachana koti.
Tulia.
Unajua koti gharama yake shilingi ngapi?
Wanilishia?
Unajua gharama yake shilingi ngapi?
Mimi sichelewi kugaili hela nikalisha mbilingi hapa.
Nakutumia. Basi. Basi nakutumia bwana.
Wanichukulia poa?
No.
Zinachomoka au zichomoke?
Nakujua.
Tuma.
Ba, mimi nakujua bwana. Airtel au
Tuma wewe.
sasa tuma mtandao gani?
07 andika hapo.
Ngoja usiniingie
078.
bwana.
Tulia wewe, andika hapa hizi.
Bwana mambo mengi bwana. Haya sawa.
Wasema milioni 20, milioni 5.
Bwana mimi nisikize bwana.
Sasa andika milioni 20 mpaka sikie.
Basi nakuongezea shilingi milioni 5 tena.
Wanitumia na kutolea eh?
Wewe nakutumia kutolea.
Haki ya Mungu. Mbona kama unavutia maji mengi?
Hapana, si hapa nimeweka. Au hujaiona?
Unataka wewe uchukue kukula mai yake? Sikuelewi. Tuma basi.
Hebu acha kuwa na wivu bwana.
Sendi, sendi.
Huu hapo mwamala ushakwenda.
Ah, tulia, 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 tulia.
Kwani mimi napapala? Ushaenda.
Tulia, tulia. Ngeoni pesa.
Shamaliza jambo.
Ngeoni shem twende. Okay.
Umeona? Na message hapa hii.
Shem.
Message imesoma vizuri kabisa.
Wewe, nani shemeji yako?
Na?
Nani shemeji yako?
Bwana, maliza jambo bwana, mimi niondoke zangu bwana.
Sasa nishamaliza.
Nenda nikatenge ndembwe saa hizi.
Nishamaliza na shemeji mkali.
Wewe ushamaliza nini?
Ushamaliza eh?
Subiri
Wewe
Asa tuondoke basi.
ameenda.
ushamaliza nini?
Twende basi.
Uondoke na nani?
Twende basi mke wangu.
Uondoke na nani? Mke wako nani? Nani mke wako?
Sasa ndo mpaka umshike.
Wewe.
Asa mbona mimi nashindwa kuelewa?
Umechukua milioni 20 wewe.
Bwana twende bwana, mimi tukatenge ndembwe ni bwana.
Ndo mpaka umshike.
Wewe usiniguse. Afu wewe unijue? Umenisahau.
Humjui?
Kumbe umeoa bouncer eh?
Wewe
Kumbe umeoa bouncer.
umechukua milioni 20.
Kumbe nyenyewe makudana kudana hapo.
Umechukua milioni 20.
Amenitumia kwenye simu.
Hiyo hela mimi si ndio nimetoka kuikataa sio muda mrefu hapa.
Sasa kwa taarifa yenu, nawaambia kwa taarifa yenu hela yangu mtarudishia. Na kama nabisha angalia, ngoja pesa hii hapa nimemtumia.
Nani arudishe hela yako? Wewe umetuma hela.
Tena nimetumia milioni 25, milioni 5 ya kutolea. Unaiona hiyo? Unaona mwamala?
Simalizane.
Wow! Mimi nakuja